Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Hao nao akawaambia, enendeni katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, nendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima, wape ujira wao, ukianza wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia walipokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakanung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, na wewe umetusawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu. Hukupatana nami dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa nawe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Ndilo neno la Mungu. Ndugu zangu katika Kristu, kwa vile tumechangamana na watoto ambao Kiswahili kimewapita mbali kidogo, kwa hiyo hapa na pale, ili na wao wakitoka wajue leo tumefundisha nini, nitachanganya changanya kidogo kalugha ya msione shaka, manake tuko Amerika, tunaishi kama wa Amerika, tutafanyeje sasa? Tunachotaka tupate ujumbe. Today's scripture readings emphasize that human sense of fairness and justice is all different to what we can call extravagant grace of mercy and compassionate God. So God always rewards us not in a measure of what we do, but according to our need and his good will. Ndivyo Mungu alivyo. Sisi kila mara mambo mengi tunapenda kuyaona kibinadamu, tunapenda kuona huyu kafanya hivi, haki yake ni hii. Lakini Mungu hafanyi hivyo. Mwenyezi Mungu hatulipi ama hatumiminii baraka zake kwa sababu ya yale tuliyoyafanya. Hapana. Mungu anatoa baraka zake na anatupa zawadi hata ya maisha ya milele tokana tu na what we can say generosity, ukarimu wake pamoja na goodwill na utashi mwema. Hilo tukumbuke la kwanza. Si kwa sababu tunastahili sana, hapana, ila kwa sababu ya ule utashi wake mwema, huruma yake, na pia hasa zaidi si haki yetu, isipokuwa ni kwa sababu anaona mahitaji yetu, basi ndivyo anavyotubariki na ndivyo anavyotukirimia. Jesus in this parable of the workers in the vineyard, some calls the parable of a generous landlord or good employer, wonders We wonder why this landlord gives equal payment to workers who started working early and those who were latecomers also received the same amount. Katika mfano Yesu anafundisha kwa mifano, na mfano wenyewe ni huyu mwajiri ambaye ana shamba la mzabibu, lakini cha ajabu tunashangazwa wote, we are surprised, wote tunashangazwa kwa nini awalipe wale waliofanya kazi mchana kutwa toka asubuhi mpaka jioni, na kile wanacholipwa kinafanana na wale hata waliofanya saa moja. Mmesikia wenyewe, wengine walitoka mchana, wengine saa ngapi, wengine saa moja jioni. Sasa kwa nini anafanya hivi? Na mfano huu wengine wanaita ni mfano wa mwajiri mwema, wengine wanaita ni mfano wa mwajiri wa shamba la mizabibu. Yote kwa yote, mfano huu unasimama badala ya Mungu mwenyewe. Mungu ndio landlord, ndio mwenye shamba la mizabibu, na hivyo anapenda kufanya vile anavyopenda kwa sababu anatupenda wote. Mbele ya Mungu hakuna anayekuwa anastahili zaidi ya mwingine, wote tunastahili katika kiwango kile kile kimoja. So our senses of fairness and justice demands equal rights for all. There is an honest day's work for an honest day's pay. Ndivyo tunavyofikiri na ndivyo tunavyoelewa kwamba lazima kila mmoja atendewe haki. Upate mshahara uliofanya kazi kwa siku nzima, na kama umefanya masaa machache, hali kadhalika upate kwa haki masaa hayo machache. Sio unafanya saa moja alafu unataka upate masaa mengi. Ndivyo tunavyofikiri kibinadamu. We all sympathize with the workers' complaints who worked longer. We think they deserve more. Kabisa. Tunakubaliana na tunawasupport, tunawaunga mkono hawa wanaolalamika. Tumemwona yule wanalalamika, kwa nini tupate sawa na hawa? Ndivyo akili zetu ziko hivyo. Tuko binadamu, tunawaza kibinadamu. We do understand these complaints since our salaries are linked to the number of hours of work. Hence, the numbers of work plus experience and skill. So a skilled worker gets more than an unskilled one. Kabisa, sisi wenyewe toka tunaajiriwa tunatambua masaa unayoyafanya kazini ndiyo hayo masaa utalipwa. Kama saa moja ni dola 200, basi utalipwa hizo 200, na ukifanya masaa 5, 10, 15 utalipwa hivyo hivyo. Kiwango chako kitakuwa kinapanda kulingana na masaa yako. Sasa kama masaa yako, saa lako ni moja, lakini unalipwa dola 1,000, kila mmoja anasema sasa huu ni upendeleo. This is not just. This is not fair. This is how we do. This is how we think. And this is how we judge. Ndivyo tunavyohukumu. So if workers have the same skills, the same hours of working, similar responsibilities, we expect them to get the same wage. And if not, complaints will naturally come out. Kama watu wana ujuzi ule ule, wana kiwango kile kile cha kufanya kazi na wanapewa majukumu yale yale na muda ule ule, tunategemea wote wapewe sawa sawa kabisa. Akipewa mtu kwa upendeleo tutalalamika, we gonna complain, why him, why her, kwa nini yeye amepata zaidi? Tutalalamika. Lakini kama wote tunapewa sawa, hakutakuwa na ulalamishi. Ninakumbuka wakati fulani nikiwa nyumbani, mdogo wangu mmoja yeye alipewa na mama kipande hivi. Aha. Alivyopewa kile kipande cha mkate, akawa anamnung'unikia mama, ananung'unika, analalamika, mama, kwa nini umefanya hivi?
Mimi umenipa kidogo kulikoni cha dada yangu pale. Mama akasema okay, mbadilishane, wewe Flora mpatie huyu kaka yako. Akaja kugundua kwamba kwa kweli yeye ndiye alipata kikubwa kulikoni dada yake, lakini it was too late, eh? So for those who didn't follow me, is this: according to the experience when I was at home, Mom gave one of my brother a piece of bread, and he distributed them among us, and one of our brothers was complaining that the sister got a big portion. And then the mother said, okay, let's you get exchange. You sister Flora, give that portion to your brother. But the brother who was complaining later realized that, oh, actually he was given a bigger portion than the sister. So he started like regretting that, give me back my first portion. Ndivyo binadamu tulivyo. This is how we do. Kila mara tunakuwa na lile tatizo la kijicho, haturidhiki because of selfishness and because of enviousness in us. Kila mara we are not satisfied. Tunaangalia kwa kijicho mwingine amepata nini na kadha wa kadhalika. Sasa tunaambiwa vizuri zaidi. Nadhani mmekutana na mifano mbalimbali. Perhaps you have heard siblings quarreling when doing household tasks. The one who thinks is doing more work would complain. Nadhani hata kwenye familia mambo yanatokea haya. Mna wadada wawili watatu, yule anayefanya zaidi analalamika, mimi nafanya sana, mbona hawa wengine wanakaa tu? Na hii, if we recall what happened in the story of Martha, Mary and Joseph and Jesus, we remember that Martha complained that she was doing all the work while Mary, the younger sister, was just standing there and listening to the Lord. And she came and tell Jesus, don't you see that she's just staying here and I'm alone working there with the preparations? Tell her to come in the kitchen. Naona mambo haya. Na sisi tunafanya hivyo hivyo. Si jambo jipya, ni kawaida. Tunalalamika kwamba huyu kwa nini iko hivi? And according to the story, tunajua kwamba Yesu alisema, Martha, Martha, your sister has really chosen a good part of the portion, kusikiliza neno la Mungu. Yesu anasema vizuri pale, anasema only one thing is needed. Kitu kimoja tu ndio cha muhimu, kusikiliza neno la Mungu, kulitafakari na kuliweka katika maisha. Kumbe ndivyo sisi mara nyingi tunalalamika, ni ubinadamu, lakini sivyo Mungu anavyofanya. Viwango vyetu vya utendaji, vya kuhukumu na kutoa haki ni tofauti na vya Mwenyezi Mungu. Na nikasema hivi, things become serious katika hili la kibinadamu kutoa hizi hukumu. Things may become serious when at work someone's salary is raised and the other person thinks he, she deserves more because of seniority, longer service, experience and whatnot. Naturally, mtu ata complain. And most of us tend to think that good work, longer service, experience, seniority should be rewarded. Kabisa, ndivyo tunavyofikiri kwamba nimekaa kazini muda mrefu, lazima nipate zaidi. Umekuja juzi, umetoka kazini, wewe bwana, wewe utapata kidogo. Sasa anapopata zaidi ndio hivyo. Na mbaya zaidi, disparity inapokuwa kati ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume anaingia anakuta wamama wameshafanya kazi miaka mingi pale, anafika anasema, mimi huwezi ukanisawazisha na hawa. Ehe, hapo kesi inaanza. Lakini that's how, ndivyo tunavyofikiri. Kabisa ndivyo tunavyofikiri. Now, na hii inakuja sasa tena zaidi Most of the people thinks because I've been baptized since my younger age, toka utoto wangu nilibatizwa, so ego lazima niende mbinguni. Hii linakuwa shida. Ni kama wakati ule, it's like those times during the what we can call the Judeo-Christian era, when even the Jews, some of the Jews became baptized. They thought because they are the Jews, they are the chosen people of God, so automatically they deserve more than the Gentiles Christians. Na hii ndio ilikuwa inaelekezwa kule. They even condemned Jesus. Hata walimlaumu Yesu. Why do you go and preach the good news to these pagans, to these Gentiles? Why do you really mingle with the tax collectors, with the sinners? Ndio mafundisho yamelala pale. Tunafikiri, we think we deserve more than others. Sasa hata sisi sometimes we think because of our longevity in being Christians, so we deserve more than those who are not baptized. Or because kwa sababu mimi ni mchaji, mimi ni mwema, basi moja kwa moja nitakwenda mbinguni na kadha wa kadhalika. Huyu hawezi, ni mdhambi. No. Yesu anatuambia leo, Jesus is telling us today that God does not see these matters the same way as we do. Because just as the landlord represents God by being generous to the late workers, in the same way God's grace is given to all. Mungu kama huyu baba wa ili shamba la mizabibu anatoa kwa kila mmoja neema zake bila kujali nani ni nani. Anazimwaga tu hivi puu, kazi yako ni kuchota. Haangalii wewe unatoka nje ya ndoa umebaki ndani ya ndoa. Yeye anamwaga neema zake. Haangalii unakuja sana kusali kanisani huji, yeye anamwaga neema zake. Anachoangalia una kikombe cha kiasi gani, unatumia hicho kikombe kuchota hizo neema. Kama ndivyo basi ndicho anachoangalia, na anaangalia mahitaji. Kwa hivi tukumbuke pia katika hili heavenly reward is a gift. It's not something to be earned. Hili tukumbuke. Neema ambazo Mungu anatupa na hata mbingu ambayo tunategemea tutapata, sio jambo wala kitu cha kukitafuta kwamba ninakipata kama mshahara. Hapana, it's a gift, ni zawadi. Hakuna anayestahili. No one deserved to get heaven. Ni Mungu kwa huruma yake na kwa mapendo yake anatoa. It makes that heavenly, like reaching heaven, a possibility to all. Ametoa hiyo, kila mmoja anaweza akarithi mbingu, na hata baraka zake ni hivyo hivyo. Ni katika hilo sasa kwamba Mungu ametoa baraka zake kwa kila huyo bila upendeleo. Kwa hiyo, therefore we should not be surprised tunapoona that some of us are more blessed than us, and we should not complain. Kwa kweli, we should not be surprised kwamba mimi nimebarikiwa hivi. Ni Mungu kaona mahitaji. God has seen your needs, anakupatia. And we should not complain that those have been blessed more than me. Tutakuwa tunafanya makosa. Makosa yenyewe yako hivi. Remember always this, that if God were to treat us fairly according to what we deserve, none of us will be rewarded because of our weaknesses. Hii mkumbuke kila siku, kama Mungu angetutendea haki, hakuna ambaye atasimama mbele ya Mungu akasema mimi nina haki. Hakuna, kwa sababu ya udhaifu wetu wa kibinadamu. Tunaona we have been unfaithful to God in many ways, and hence what we deserve will be death and eternal punishment. Kwa sababu ya udhaifu huu, Tunamkosea Mungu, tunakosa uaminifu. Kumbe tunachostahili sio neema, sio baraka. Tulistahili kifo na kupoteza mbingu. Kwa hiyo mbele ya Mungu hakuna anayestahili. Hata kama unashika amri zote unafanaje, hakuna anayestahili. Kwa ubinadamu wetu tu tuna mapungufu ambayo Mungu kwa huruma yake basi anatuonea huruma, anatusamehe na anatukaribisha. So nikasema hivi ama tunasema hivi, however, pamoja na kwamba tuko wa dhambi na tulistahili kifo na eternal damnation, God is generous. He gives a full day's salary even though we don't deserve it, like the good thief who was crucified along Jesus. Because he expressed faith in Jesus and Jesus accepted, and he accepted that conversion and told him, today you shall be with me in paradise. Munaona Mungu mambo yake ya ajabu. Pale unapotambua kwamba nimekosa na unakwenda, padri nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi. Let's say, bless Father because I'm a sinner. Unaanza, oh, nilifanya hivi, nilikuiba matunda, nilikuiba mshahara wa mtu, nilikurupusha hiki na hiki na hiki. Ukishatubu na padri akasema, now I absolve you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. You are justified. Dhambi zimeondoka, hata ziwe nyeusi namna gani, zimeondoka. Na mfano ndio huu tumeupata wa huyu mjambazi ambaye alisulubiwa pamoja na Yesu. Yeye alitambua makosa yake, na tunaona hata kuna wakati alimkaripia mwenzie, wewe usimwambie Yesu hivi, huyu ni mtu safi, si kama sisi. Sisi tuna deserve, sisi tunastahili kusulubiwa hivi, lakini siye huyu. Na akamwambia Yesu, nikumbuke katika ufalme wako, remember me in your kingdom. Akamwambia, today you shall be with me in paradise. Yuko mbinguni leo, amekuiba mbingu, na ndivyo tunavyosema, yule kaiba mbingu tu, yule ameponea chupuchupu tu, yule amekimbia ameingia huko. Ndio hivyo, Mungu anatoa neema tena, hasa kwa wale ambao tunafikiri hawastahili, ndio Mungu anamimina neema zake pale. Na tunagundua kabisa kwamba neema zingine Mungu anazitoa ile saa ya mwisho ya kufa, the last hour before someone dies, expires, Mungu anatoa neema zake. At deathbed people are baptized and this is the last hour of their life. Mfano, tuna huyu Constantino, mfalme wa kwanza, the first emperor, the first Christian emperor of the Roman Empire. He knew about Christianity. He knew about it because his mother was Helena, was a Catholic, was a baptized muumini safi kabisa. So he knew all about that. Lakini hakutaka kubatizwa wakati ule. At his deathbed ndipo alipobatizwa na amekwenda mbinguni. Na tunao wengi ambao katika maisha yote walioishi wameishi maisha ya hovyo, lakini mwishoni labda imebaki wiki moja, mwaka mmoja, miwili, wanaongoka. Sio wanaokoka, wanaongoka. They get converted, they convert, wanaongoka, na baada ya hapo wanaingia mbinguni wanapokufa. Kwa hiyo tunao watu hao wa aina hiyo wengi sana. Sasa sisi lazima tufurahi tukiona hivyo, tusihukumu. We should not judge kwamba hawastahili. Kwa kweli tunapaswa kufurahi, na ndio maana tunaambiwa kila mara we have to make reparation for the conversion of sinners. Yes, lazima tuwaombee wale ambao tunaona wanaishi kinyume. Kwa hivi tunaona sasa watu hawa wanao convert at their last hour, hawa ndio wale wa saa 11. These people who get baptized at the last hour, they get reward equally to those who have been Christians for a long time. Wanaingia katika shamba la mizabibu, na hili shamba la mizabibu ni kanisa. This vineyard is the church. Na wanapoingia katika hii last hour, basi Mungu anawalimbikizia neema zake na anawapokea. Kwa hivi ndugu zangu, Let's recognize and accept with gratitude God's amazing grace by avoiding sin, the sins of pride and envy. Tupokee kwa unyenyekevu, tumshukuru Mungu kwa haya anayotujalia na neema zake anazotupatia, na tusilalamike. Let's not complain why God is blessing this or that. No, sisi tunapaswa kumshukuru Mungu na kufurahi. Na kwa kweli mmeona katika hata somo la kwanza mmesikia from the first reading, Isaiah is telling us, seek the Lord because he is merciful. Mungu ni mwema, mtafuteni Mungu, hata wakimbia atawasikiliza. Katika shida, katika raha, mtafute Mungu. Na in the second reading, Paul is telling us, anasema mimi kwangu kuishi na Kristo na kufa ni faida. Anasema vizuri sana, for me living is Christ and dying is a gain. Na unaona pale sasa anasema sasa kwenda mbinguni napenda, yuko kwenye dilemma. I like to go and meet our Lord in heaven, but I also value my presence katika kuendelea kufundisha watu ili nao hawa siku moja wafahamu Mungu, wafahamu habari njema, wote waende mbinguni. Na anasema imitate me, kwa unyenyekevu huu niigeni. Kumbe na sisi ndio leo tunapaswa kumuiga Kristu, kumuiga Mungu mwenyewe, kwamba Mungu hana upendeleo. Na kama mkifuata the introductory prayer, Mungu anataka tupendane kama yeye anavyotupenda, tuhudumiane kama yeye anavyotuhudumia. Sasa hayo tunafanyaje? Tunafanya kwa sala, tunafanya pia. How do we really do this? How do we meet at God in doing what we can call fairness and just service to people? We do it through sharing what God has blessed us with those who are less fortunate. Kile alichotubariki Mungu tushare na wengine. Na tukiona mfano mwenzetu nyumba yake imechukuliwa na upepo, let's say, si muda wa kupiga kelele na kufurahi na kupiga makofi. Hiyo ni wivu. Na wivu, envy is a sign of lack of generosity, a sign of lack of love. Mtu yoyote mwenye wivu, okay, siku hizi watu wanasema bwana, kuwa na wivu mzuri, angalau ameweka qualification kidogo. Kuwa na wivu mzuri ni kutamani kitu alichonacho mwenzako na ukafanya bidii ukakipata kama kile na zaidi ya kile. That's good. Lakini kuwa na wivu, mwenzako amepata gari zuri, amepata mke mzuri, amepata watoto wazuri, hata ukiwatazama anasema wanatembea utafikiri pikipiki za Mchina. We bwana we, wenzako wanatembea unasema Unaona hata mdomo, unaona tunapofanya dhambi hata midomo yetu inakuwa mibaya. Nilishaona mwanamama mmoja anamtazama mwenzake ametoka saluni, anamfanyia na mikono hivi na midomo, nikamwambia we, hiyo midomo itapinda. Sasa unapomfanyia mwenzako kani kapendeza mwenyewe, utafikiri kikatuni. We bwana, mwenzako kalipa mahela pale, nywele zimependeza na hivi. Kwa nini hu appreciate? Tuna shida hiyo kwa sababu ya nini? Wivu. Wivu utatuponza. Sasa kuondoa wivu na kiburi, hata pengine katika familia, we get this problem in our families too. Mfano hasa mimi I have to be, msiseme leo nawasema wamama, hapana, nasema haki kwa sababu that's how life is. Wamama akiwa hata hapa Amerika ana kazi ambayo inampa mshahara mzuri kulikoni wa mme wake, maneno yanakuwepo. Utasikia mimi ndio namvisha, mimi ndio nayelipa umeme, mimi ndio nayelipa maji. Sasa mbona wanaume ndio wanaofanya hiyo kazi? Sasa yeye ni haki yake, lazima avishe watoto wake, anivishe na mimi. Ebo, wewe umeolewa kwenda kukaa tu pale kama boga, na hao watoto uliowapata, kama unasema yeye hana kazi, hana chochote, hao watoto umepata wapi? Tuache dharau. Na ndio nimesema tukitaka kumuiga Mungu tuepuke pride, tuepuke majivuno.
Kabisa. Nimeona wengine hata wanakorofishana ndani ya familia eti kwa sababu tu amepata pesa zaidi, kamshahara kwake pei ile kila siku 14 anapata dola 5,000. Baba wa watu anahangaika usiku kucha, akirudi nyumbani dola 500. Sema mimi nakulisha hapa, nafanya kila kitu hapa, we bure kabisa, you are good for nothing. Tuache hilo, ni mbaya. Mmesikia wamama? Nimesema kwa Kiswahili watoto wasisikie. Tuache hilo, ni tabia mbaya. Tumheshimu mtu kutokana na utu wake, si kutokana na kile anachopata. Na tumuheshimu, tuwaheshimu waume zetu. Naona ndoa nyingi zinaleta shida Amerika hii. Kwa nini? Ulitoka nyumbani unanyenyekea tena unalia, nipeleke Amerika, nipeleke Amerika, umeletwa. Umefika hapa ukajaa tele. Haya, ukapelekwa kwenda kufundishwa gari, umejifunza. Ukataka na kupata gari zuri, unalo, unatembea. Sasa hivi unasema unatembea na tufunguo twa gari, unafanya hivi. Unatembea unaongea na mume wako, unarusha rusha tufungue hivi. Wewe. Mnasahau wakina mama mlikotoka kabisa. Wengi sana ndoa zinavunjika huku, si sababu nyingine, sababu ya kiburi, pride na wivu. Na ndani yake msingi wake ama mzizi wake ni selfishness. Tunapokuwa na ule umimi, ubinafsi, basi hapo ndoa inaharibika. Lakini nawashukuru wa baba mnaovumilia. Wababa wengi wanavumilia, wanasema tufanyeje, tuko Amerika na sheria inawatetea wamama. Uongo kweli? Hey, sheria inawatetea Amerika hii. Kwa hiyo hata ukimtukana mme wako, ukimlipua kibao, anasema sawa, nashukuru. Maana baba akirudishia kesi, I'm calling the police, utafanyaje? Kwa sababu ya amani, wababa wanakaa kimya, lakini wakati mwingine wababa wanashindwa kuvumilia. Nimeshaona hata yametokea mauaji. Nilikuwa ni Ujezi, baba mmoja hivi hivi anadharauliwa. Kwanza wewe siku hizi umechoka, chokest. Unamwambia mme wako amechoka, chokest. Bwana, kwani atakuwa kijana kila siku? Jamani. Basi ameendelea kumdharau mume wake hivi. Mume wake siku moja akamwambia enough is enough. Sasa msifanye hivyo alichofanya. Alichukua bastola akamtandika risasi. Kwa nini alimtandika? Kwa sababu yule mama alimtandika na kumkashifu mume wake mbele ya watoto. Baba alishindwa, uzalendo ulimshinda. Akachukua bastola akampiga, na yeye akaenda basement akajimaliza. Mnaona mambo haya? Kwa hiyo kiburi kinazaa kitu kingine kibaya zaidi. Wivu unazaa kitu kingine kibaya zaidi. Na ndiyo haya Kristo leo anatuonya. Anasema tusitende hayo. Tumuige Paulo, tuwaige watakatifu na tuige ukarimu wa Mungu na uchaji wa Mungu na huruma ya Mungu, ili tuweze kuyaisha maisha haya na siku moja tuweze kufika mbinguni. Let us ask our dear Mama Mary to always intercede for us so that always we can do the will of God. Tumuombe Mama Maria siku zote atuombee tunaposali naye, ili siku zote tutende utashi wa Mungu na yote tunayoyatenda yawe kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. So if you are a student, if you are what, always remember this, that we have what we do has to be for the praise and glory of God. Mwenyezi Mungu awabariki. Tusimame kwa kanuni ya imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwanaye wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu.
Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya